Mkoa wa Dar es Salaam amekuja kuzungumza na waandishi wa habari kuangalia pia ni namna gani zoezi hili la uokozi linaendelea. Bado majeshi yote yako hapa yakiendelea kufanya kazi yake ya uokozi, lakini kuna oksijeni zingine zimeletwa hapa ili kuweza kuhakikisha wale ambao bado hawajapata nafasi ya kuokolewa basi wanapumua, ili tu kuwawezesha waendelee kuishi na hata ikifika wakati wameokolewa basi wapatikane wakiwa hai. Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika soko hili la KARIAKOO ambapo imetokea ajali hii ya kuanguka kwa ghorofa. Ni mtaa wa Mchikichi na Msimbazi. Lakini pia bado wafanyabiashara wenzao, ndugu zao baadhi wako hapa wakiangalia nini ambacho kinaendelea katika eneo hili na kuweza kujua nini hatima ya ndugu zao, kwa sababu bado kuna wengine wako chini na haijajulikana baada ya muda gani watapatikana, na je, hata wakipatikana hali zao zitakuwaje? Watakuwa wako hai bado ama watakuwa wameshapoteza maisha? Kiukweli jeshi letu la Tanzania limejitahidi kwa ukubwa sana na limeshirikiana kwa ukubwa wa hali ya juu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko hapa ambalo lenyewe ndilo mahususi kabisa ambalo ndio kazi yake rasmi kuokoa, lakini limeweza kushirikiana na jeshi la wananchi wa Tanzania liko hapa pia, jeshi la polisi pia lipo, migambo wako hapa, skauti pia wako hapa, wote wakihakikisha kuweza kuwasaidia Watanzania, kuwasaidia wananchi, kuwasaidia wafanyabiashara katika soko hili la KARIAKOO waweze tu kuweza kutoka, haijalishi watatoka wakiwa na hali gani, wakiwa wamepoteza maisha ama wakiwa bado wako hai, lakini kikubwa tu waweze kutoka. Zaidi ya yote, Watanzania tuendelee kuwaombea wale wote ambao wamepatwa na ajali hii. Lakini mpaka sasa hivi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kutoa idadi ya watu ambao wameokolewa mpaka kufikia pale saa 11 ya jioni hii ya leo, wameshaokolewa watu 70. Wamepelekwa katika hospitali tatu, hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Amana, lakini pia hospitali ya Mnazi Mmoja. Na kati ya hao watu 70 wamesharuhusiwa, wengi wao wamesharuhusiwa kwenda nyumbani, waliobaki ni kama watu 7 hivi wamebaki hospitali wakiendelea na matibabu. Lakini idadi ya watu ambao wamepoteza maisha mpaka mida ya saa 11 jioni ya leo ni idadi ya watu 4. Lakini pia mpaka saa 4 ya usiku huu mkuu wa mkoa ameahidi kutoa tena taarifa ya nini ambacho kimeendelea katika eneo hili la uokozi ambalo limetokea ajali kubwa sana, ajali ya kuanguka kwa ghorofa. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewapongeza sana watu wananchi mbalimbali, sekta binafsi kuweza kutoa misaada mbalimbali ikiwemo vifaa vya kusaidia kuokoa, lakini pia kutoa chakula na kutoa vinywaji kwa watu ambao walikuwa wanafanya jitihada za kusaidia wale.